Story kama hizo ambazo hazina uhakika, ndio maana hata pia zinamchukiza sana, kwa sababu anazusha vitu ambavyo havipo, na hizo communication za hizo deal anazozisema kwenye media kama hiyo ya Red Bull Salzburg nini, hata mchezaji hajazungumza naye, sio tu management, hata mchezaji hajazungumza naye, anaenda kuzungumza kwenye media moja kwa moja. Alafu hii ni kitu mbaya, kwa sababu timu kama Red Bull Salzburg, unazungumzia timu za Ulaya, unagusa interest zao, unasema wana interest na mchezaji, alafu wao wakajua kwenye sources zozote kwamba kuna kiongozi alafu kuna mtu wa management anasema kwamba sisi tuna interest na mchezaji fulani Tanzania.
Dunia hii sasa hivi ndogo bwana.
Ukipotosha followers wa Red Bull Salzburg wakawa wana interest na, kumbe hizo taarifa sio za, wakisema wametumia vipabaya jina lao la timu, wakakushtaki sasa kwa kile ulichokifanya, ukalipa mafaini mahela chungu mzima, kwa sababu hizi tunazungumzia ni jina anatumia lile la timu ambayo ni brand umeitengeneza, umetumia kwenye vyombo vyako vya michezo na unazungumza with conviction kama una hakika wanachokisema.
Kweli.
Hana hata timu hiyo huko Red Bull Salzburg ambayo imempa hata invitation letter kama sisi tunamtaka mchezaji, hana.
Manake yeye angetumaliza bwana Shaffih Dauda Kajuna kwa kutoa communication zote hizi. Bwana tunaona hapa Salzburg hawa hapa. Hao Israeli hawa hapa.
Kuna bili hapa na document
Hili hapa.
Nikwambie ukweli, mpira ni biashara, mpira ni biashara.
imekataa.
Mchezaji anapambana na sehemu yake ya maisha, ndio amejielekeza kwenye mpira. Ikija ofa ya hela nyingi mtu anakataaje? Yaani kwa common sense tu mtu ana ofa ya kwenda Ulaya, deal hapo ya hela nyingi, mtu anawezaje kukataa? Haiwezekani. Ukiona mtu amekataa ujue kuna walakini hapo, hamna ukweli. Kwa sababu angekuja deal imekamilika, bwana, hii hapa utapata hichi, signing fee atakupa kiasi hichi, mshahara huu hapa. Timu yako ikopo sasa hivi timu fulani, mkataba wako umebaki muda gani? Miezi 6 au mwaka mmoja. Tuongee na management ya timu.
Yeah.
Timu bwana, jamani, tumepata kuna deal hapa tumepata ya huyu, lakini tumefanya mazungumzo ya awali ya mchezaji, mchezaji yuko tayari, lakini hatuwezi kumuondoa mpaka nyinyi mridhike na tuvunje mkataba wake.
Ndio.
Mnasemaje? Shilingi ngapi mnaweka kwa ajili ya kuvunja kubuy off mkataba wake? Kwa sababu mkataba wake ulikuwa tayari una hiyo clause ya kubuy off na hela ilikuwa imeshakuwa stated pale. Kama ni international transfer dola 60,000. Kama ni local transfer milioni 70. Umeona?
Ndio.
Kwa hiyo ilikuwa ipo tayari imeshaelezewa. Kwa hiyo ilitakiwa tu ipo bwana shanga na management ya huyu mtu deal ya international transfer singekataa Mtibwa. Wanajua wanatengeneza shilingi ngapi kwa dola 60. Mtibwa wanazalisha vipaji vya watoto kila siku wadogo, kama kuna Ladaki wangetafuta replacement ya Ladaki, wangemruhusu wangeenda.
Yeah.
Sawa.
Kwa hiyo alikuwa anajua njia, the lane ya kufuata ilikuwepo, lakini hakufanya hivyo. Yote kwa sababu si ukweli, ni upotoshaji.
Sawa, na kuna issue hapo imeongelewa ya mkataba wake, na tayari alikuwa na mkataba ambao wa ligi kuu akiwa Mtibwa. Obvious, thamani ya mchezaji na timu anachokitaka, obvious kuna kitu kimeongezeka. Je, pesa ambayo imetajwa ni pesa halisi au kuna kiwango kingine cha pesa ambacho kilihusika katika manunuzi ya mchezaji kutoka Mtibwa kwenda Simba?
Pesa iliyotajwa na nani? Na Shafii. Pesa iliyotajwa sio kweli. Na hicho ndio yenyewe pia kimesababisha sisi tupate ile hamasa ya kuongea, kwa sababu inamshusha thamani mchezaji. Na hii ni biashara, unapomshusha thamani mchezaji afu anaenda timu kubwa kama Simba, maana hata deal yake itakayofuata inaweza isiwe kubwa tena. Lakini ukimrate ukizungumza kwa deal kubwa, maana mtu atajua nikienda kumng'oa Simba, Simba walisha spend a lot of money.
Itakuwa ya kitoto toto, itakuwa ya kitoto toto tu.
Nikienda kumng'oa pale na mimi lazima nije na kibunda kikubwa zaidi, si ndio? Lakini yeye amezungumzia milioni 70. I say, yani sio kweli, yani sio kweli hata kidogo. Kwa sababu gharama ambayo umetumia Simba overall kumpata mchezaji ni milioni 170. Umeelewa? Milioni 170 kwa young talent kama yeye kupata milioni 170 ndio first transfer Simba, bado hajaonyesha akiwa Simba. Ndio maana kuna possibility anaweza kama ataendelea kubaki Simba atapata dili kubwa zaidi. Huwezi ukasema milioni 70 amesainiwa, sababu hiyo ni timu ni hela ambayo inaweza kalipwa hata na vilabu vingine vidogo. Inaweza, hivyo vilabu vingi vinaweza, hata Mtibwa wenyewe wakiamua ku extend wanaweza. Timu ya kiwanda, kwa sababu bwana uwezo wake umekuwa, sisi tunamlipa hiyo hela. Wasingemruhusu kwenda Simba kwa hela hiyo milioni 70. Hakika wasingemruhusu. Sasa huwezi ukakaa ukasema sio unasikia wapi hizo story, hearsay, people telling. Yeye anasema ameenda kwa milioni 70. Unaona? Kwanza pia ni kushushia hata ni kuikosea hata Simba. Wewe unazungumza taarifa za kiuhasibu, wewe sio mhasibu. Hizo taarifa ni za administration, wewe sio administrator. Hizo taarifa ni za management, wewe sio manager wala sio management either ya Mtibwa au ya Simba. At least Simba ndio angesema akasema bwana, sisi mchezaji tumemnunua kwa kiasi. Wewe unapata wapi mandate ya kukaa ya kusimama na kusema bwana, mimi mchezaji amesajiliwa kwa hela hii na mimi nimtafutia deal ya hela hii?
Dili yako haipo kwenye makaratasi, pesa yako haijaelezewa, haipo clearly stated.
Ndio.
Alafu dili za wenzako ambazo hauzijui, huna hakika, unazisema tena unaziunderrate. Yaani makosa makubwa. Makosa makubwa kwa mchezaji, makosa kwa Mtibwa vile vile, na makosa kwa sababu kuna taarifa za kiuhasibu kupitia hizi media, mabosi wengine wanaweza kasikia, kumbe mchezaji amemuuza kwa hela hiyo. Inawezekana vipi? Watu unaweza kuwafukuzisha kazi kwa ofisini.
Yeah.
Wakaonekana bwana sisi kumbe sisi mmetudanganya, mchezaji mmeuza hela hii, kumbe mmeuza hela hii.
Yeah. Yeah.
Simba na wao same way. Wote wahasibu tofauti na wale watendaji wengine. Sasa taarifa kumbe tunaambiwa kwenye mtandao mchezaji kachukua hela hii, sisi tumetoa hela hii, watu wamepiga hela. Unaharibia watu bila kujua kwa kuongea ongea tu vitu vya hivyo.
Ndio kweli hapo panahitaji umakini sana.
Sasa ukiwa mtu wa mpira na una muda mrefu kwenye mambo hayo ya mchezo, weledi wako unashuka, unapoteza weledi kwa mambo kama hayo ya uongo uongo na upotoshaji kama huo, kwa sababu watu ambao wanaelewa mpira na watu wengine wanajielewa, akisikiliza hiyo story wanaona kama umepotea sana, yani huyu akawa anapotosha jamii na ana visasi. Kiukweli kinachoonekana hapa wazi kabisa ni kisasi. Ni kisasi.
Cha yeye kumkosa mchezaji.
Kwa logic, unazungumzia kwa logic, mtoto ukimwambia atakuamini kwa sababu anaona sasa huyu mchezaji amekomaa, yeye alitaka aondoke. Aondoke kwenye management yake akasaini Shadaka. Akiwa naye pamoja na wachezaji wengine ambao alishishi kuwapata, wawatafutie timu ili wa benefit na ile dili moja kwa moja. Umeelewa? Mimi nilimwambia Shafii personally, nilimwambia wakati huo anasema na dili. Nilimwambia hivi, lete dili, ikikamilika lete dili, tutaongea. Wewe utapata paso yako na mimi nitapata paso yangu.
Akakwambia nakuletea.
Akasema nasubiria dili. Mtu yupo nyuma ya mlango anazungumzia habari za uongo kama hizo za nini. Mimi mwenyewe nimemshangaa personally kwa sababu tulishaongea, nikamwambia hiyo issue usijali kama sababu mchezaji ana management. Wewe lete dili, yani maisha kaka, sisi tunampambania mchezaji, tunaangalia future nani? Ya mchezaji.
Yake.
Kama dili ipo wazi, sisi hata tukipata kidogo sawa, lakini mchezaji aende, lete dili sawa. Sasa yeye anataka ale peke yake. Kwa hiyo anataka mchezaji asaini Shadaki. Kwa hiyo effort zake zote alizotumia za kumshawishi mchezaji kusaini Shadaki za nyuma ya pazia zilizofeli ndio kisasi.
Ndo akaja sasa mbele huko anaanza kusema mimi mchezaji anauza milioni 70 tu.
Kumchafua mtu.
Mimi nitaka nimpe nini? Huyu mchezaji mimi nitaka nimpeleke Israeli, nitaka kumpeleka Salzburg. Si nataka nini? Mimi namna gani huyu?
Sasa wewe dili zote hizo wewe jiulize, dili nchi dili zote hizo.
Sasa
Basi angekuwa tajiri ya dafu.
Lakini mzee wa kudele haya mambo unajua sio akuyapata za ndani, unajua mzee wa kudele bwana huyu bwana mzee wa kudele bwana.
Dili zote hizo.
Kuna mambo mazito rafiki yangu yanatokea namna hiyo rafiki yangu. Watu kwamba wanataka kumtoa kumbe mlango huu amuingize mlango huu, alafu watu watengeneze maarifa na mipango. Mzee wa kudele wewe umetulia tu hapa
Okay, sawa. Yaani unaona kuna kitu unajua kaka, kuna kitu kinaitwa siasa kwenye michezo.
Ndio.
Kinaweza kisiwe rasmi sana, lakini kipo. Nadhani hata nyinyi mnaweza mkawa mkinotice sababu ni wadau wa mpira. Zipo siasa za michezo. Kwa kuna muda mtu anaweza kutumia media vibaya, jina lake vibaya kwa ajili ya maslahi yake binafsi, either ya kwake personal au ya mtu mwingine. Inawezekana aliagizwa na timu fulani au na viongozi wa timu fulani, kachafue hii ili sisi tutengeneze njia ili uharibie labda wapinzani wetu, ili ufanye nini? Inawezekana. Ama inawezekana ametumia hiyo siasa ya mchezo unayosema kwa ajili ya kutengeneza yeye jina lake vile vile, kwa sababu media zinaweza zikakupandisha na zikakushusha. Hata kama tayari ushakuwa maarufu, unaweza kuzidi kuwa maarufu na unaweza pia ukapotea kupitia media. Media they are so powerful. Kwa hiyo anaweza kama ametumia vile ili labda pengine aendelee kuwa juu, kama ile Dauda Sports iendelee kusikika, kama alitafuta tu habari gani itakuwa trending kubwa niizungumze ili niendelee kusikika, ama kwa ajili ya personal interest ya kutangaza Shadaka na kazi anazofanya.
Yeah.
Ndio maana nimesema kuna siasa za mchezo. Sasa mtu kishakuwa kwenye position fulani ya kama hiyo, labda yeye tayari ni ana media na host na nini, unaweza ukaitumia to your own advantage, lakini unaweza kujisahau kwamba wakati unaitumia hivyo unaathiri haki za watu wengine na unagusa interest za wengi. Hapo umegusa interest za mchezaji personal, amekwazika yeye mpaka wazazi wake, mpaka mama yake amesikitika.
Bwana.
Ilikuwa mpaka yeye aongee, tumemzuia tu mama, bwana mama tulia mama, wewe hapa tutalihandle in a way Ilikuwa mpaka mama naye aongee asikike naye sauti yake alivyokuwa disappointed na masuala.
Kama mama wewe tulia, sisi tutaenda kukusemea.
Mchezaji mwenyewe vile vile amekuwa disappointed, ni kwamba tu sio mtu wa media na sasa mimi kaka ningekuwa naweza ningeongea vyote vya moyoni. Umeelewa?
Sio mtu wa media ni anahofia, lakini pia anahofia sasa hivi yupo kwenye timu mpya, anatakiwa atengeneze maisha yake mapya, akili yake ijiseti kwenye huu mwaka season
Yeah.
Ndio.
hii anaendelea nayo yenyewe. Alafu mtu anasikia story kama hizo, anaenda mtaani, watu wanampigia simu, wanamtumia message about some stories ambazo ni untrue, inamuaffect. Kwa hiyo naye alitamani hata unleash alichokuwa nacho moyoni atoe, umeelewa? Aseme aone amekaa sawa psychologically, at least after this press labda atakuwa somehow relieved.
Yeah.
Umeona? Lakini kuna interest nyingine za timu kama nilivyosema hizo anazogusa. Kagusa interest za nani hapa? Za Mtibwa Sugar, kwa kuwa huyu mchezaji alikuwa anamilikiwa na Mtibwa Sugar.
Yeah.
Hata kama hajawafuata Mtibwa Sugar tu wenyewe angesema kwa nini umzungumzie mchezaji wetu? Umeelewa? Kabla hajaenda Simba ni mali ya Mtibwa Sugar. Wao wana msemaji wao, wao wana uongozi wao. Wewe kama nani uzungumze? Sio mwanasheria wa mchezaji, sio manager, sio mtu yeyote authorized. Hauna power of attorney. Nimekupa power nizungumzie mambo yangu. Huna. Kwa nini uzungumzie interest za mtu? Lakini kuna interest ya mabusa za nani? Za Simba. Kwa sababu Samuel alivyoongea na uhakika watu wa Simba pia hawajafurahi. Wanaweza wasi hit back wao wakaona waache tu mambo ya michezo, umezoea maneno anapotezea, lakini wanaweza kawa hawajafurahishwa pia na kilichotokea, kwa sababu umesema Simba wamemsajili kwa milioni 70, umeishusha hadhi. Na alizungumza kauli za wazi kwamba Simba wanajitafuta. Anasema huyu amekataa dili ya kwenda Yanga kwa sababu anajua ukienda Yanga hawezi kupata nafasi akacheza.
Atakosa namba ya kucheza.
Kwa hiyo anaenda kwenye Simba wanajitafuta atacheza. Ndio ameona Simba wanampa milioni 70, nilijua anaenda kuchukua hela nyingi milioni 70. Na mshahara akasema ni mshahara mdogo, kwamba Yanga ndio ingempa mshahara mkubwa.
Na Yanga hawakuonyesha interest yoyote.
Hawajaonyesha interest. Kama interest Yanga ilikuwepo, basi ni interest ilikuwa chini.
Yeah, nyuma ya pazia.
Nyuma pazia, yani hawajaamua kumove. Mimi na hakika Yanga ni klabu kubwa, ukitaka mchezaji utaiona ina move straight forward, haiwezi ikapepesa. Lakini hawakuwa na hizo movement.
Na siku hizi Young Africans wameweka utaratibu mmoja. Mtu ambaye anazungumza na wachezaji, anayetaka wachezaji ni mmoja tu pale, Engineer Hersi.
Yeah.
Bas.
Yaani communication zote ni yeye.
Bas, yeye
Waliondoa hiyo vurumai na nini.
hiyo.
Kwa hiyo ingekuwa kweli na nini, maanake communication zinge.
Kwa hiyo ndio maana mimi naiona kama ilikuwa ni market strategy tu ya kuharibu ile deal ilikuwa isikamilike upande wa wapi? Upande wa Simba. Kwa sababu wakati huo mtu anasema huyu mchezaji anakuwa involved na Yanga, Yanga pia wanamtaka. Yanga mbona hajakuja? Sisi tuko tunasubiri ile deal. Kabla hajasaini Simba.
Lakini maneno haya anayasema nani?
Tunasubiri deal.
Maneno kwamba Yanga wanamtaka anayasema nani?
Tunasema yeye na watu wengine kwenye sources nyingine. Tunasema kabla hajasaini Simba, hebu tuangalie wapi kutakuwa na ofa nzuri kwa mchezaji ambaye atanufaika na management itanufaika. Singida walileta na wenyewe ofa, lakini ofa ya Singida haikuwa kubwa. To be honest, umeelewa? Haikuwa kubwa in terms of signing fee. In terms of mshahara ilikuwa equivalent na Simba. Tena Simba imezidi kidogo.
Okay, sawa.
Sasa ni mara tatu ya mshahara alikuwa anapata Mtibwa Sugar, Simba anampa. Lakini anakwambia mshahara alikuwa anapata kule ni mdogo, sio ni mdogo kiasi kwamba yani si Yanga alikuwa anaweza kuofa mara tatu hapo.